Yes. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV kama kawaida, of course, kwenye show na kupa updates juu ya show zingine kubwa weekend hii bana ya Jumapili hii mida ya saa 2:30 usiku ni Coke Studio Africa episode ya 7, na kwenye Coke Studio Africa episode ya 8, I mean episode ya 8 weekend hii tunaona wasanii tofauti wa kike kutoka kwenye nchi tofauti barani Afrika wakija pamoja na kufanya collabos tofauti. Ni collabos za rap, ni collabos za kuimba, ni collabos za trap. Tunaziona zote weekend hii kwenye Coke Studio Africa episode ya 8, ambao ni female artists kutoka nchi tofauti Africa wanatisha kinoma kwenye Coke Studio Africa 2019. So it's on baby, you don't wanna miss that show.
Sana.
Nimekufahamisha leo kwamba nimevalishwa na Vunja Bei Store ambao wanafungua duka lao jipya April tarehe 6 Jumamosi Dodoma, au sio? Jumamosi ya April tarehe 6 Dodoma, pale barabara ya 7 opposite na msikiti au ofisi za zamani za Zanta, ndio duka lao jipya la Vunja Bei Department Store litakuwepo. Ni department store ya kwanza ya nguo Dodoma, lakini pia ni duka kubwa sana la nguo Dodoma la Vunja Bei Store. Umeshaelewa? So nitaanza kuzungumza na Ommy Dimpoz baada ya dakika chache, na mwacha post picha yake ya Instagram. Miongoni mwa issues ambazo zinanikera sana kuhusu Ommy Dimpoz na IG yake ni kwamba ana edit sana picha, mafilter kibao, marangi rangi, yani hata huwezi kujua ni picha alipiga wapi, alikuwa na rangi gani siku hiyo.
Eh? Eh. Anapiga sana mkono yani
Umesha post?
Mimi leo kilichonifurahisha mzangu nimeona picha ya dada za post wale, nimeona kina Boko wote wamekuwa weupe nini.
Bado. Post basi.
Nikaona kweli kweli mkubwa anapigaga mkono wa maana.
Kitaulo.
Ah, heavy.
Bana.
Lakini tunaona rangi.
So kama vipi kazi wa Dodoma, kaa tayari kwa ajili ya duka jipya
Ai, imeiva lakini.
Sipewi se.
la Vunja Bei Store April tarehe 6 Dodoma.
Ye baba. Eh.
Wacheki kupitia Instagram @vunjabei_store. Ommy Dimpoz, karibu sana kwenye show.
Ah, shukrani sana ndugu yangu.
Pole, umepitia mambo mengi sana sasa.
Na kama hivyo unavyoona, kazi ya Mungu.
Yeah. Mnamsikia vizuri sauti yake? Mnamsikia vizuri sauti yake? Naomba hiyo mic eh?
Au namsikia kwa mbali bwana, mzangu vocals ziko sawa kabisa.
Eh?
Mic kidogo.
Kweli.
Eh. Eh.
Jamaa mieyusho huyo. Kwa mimi nilikuwa sisikiki.
Ulikuwa usikiki. How you doing, man?
Fresh kabisa, niambie.
Poa. Karibu kwenye Friday Night Live.
Nashukuru Mungu kama unavyotuona.
Yeah.
Nimekaribia.
Karibu sana mzangu. Ingia na viatu.
I feel like home.
Yeah.
Lakini kama muda gani sasa hivi? Last time.
Mara mwisho ilikuwa nini? Bwana, ilikuwa nini ni nilikuwa na
It's been a long time, sir.
Ya nje nini?
Dula. Ilikuwa nyimbo gani? Anje kitu no. Sinda umesahau cheche.
Cheche. Cheche hii, sio? Basi ina maana almost 2 years, eh?
Umerudi Bongo, watu wakawa wanavyokuonyesha kwamba wanakuonyesha huruma, pole na wanavyoreact na wewe. Ulikuwa unajisikiaje? Kila mtu akikuona lazima akupe pole, lazima akuulize maswali kuhusiana na unavyokuwa unaugua na vitu vingine kama hivyo.
Unajisikia faraja, lakini kama unavyojua sisi Watanzania ni watu wa huruma. Naweza kusema kitu kama hicho. Kwa hiyo sikuona jambo la ajabu sana, lakini pia ni ile la kuona kwamba love at least watu wanakukumbuka na nini, watu wamekuombea. Hilo ndilo jambo la msingi. Yaani mimi nilikuwa nashukuru nikisikia mtu amekuombea kuliko hata labda sijui ukisikia mtu hata kama hujapata nafasi ya kunitumia message labda, kwa sababu mwingine anaona da, pengine jamaa hata simu yenyewe ashiki huyu. Kwa hiyo anaona apotezea, lakini najua moyoni anasema bwana Mwenyezi Mungu msaidie huyu jamaa apone na nini. Hiyo tu ilikuwa inatosha.
Mwenyezi Mungu mpe.
Na kuna watu walitabiri kwamba kutokana na jinsi ambavyo maisha yako yalikuwa hatarini, basi ukirudi kwenye mziki labda utafanya mziki wa gospel zaidi, utafanya mziki wa injili.
Yaani angeokoka.
No, hutakiwi ku pretend. Nataka nikwambie kitu kimoja. Vipaji anatupa Mwenyezi Mungu, na pia vile vile nafsi yako kama wewe unakubali na ni muumini mzuri, nafsi ndio inayosema. Usifanye kwa sababu watu wataona anafanya hivi kwa sababu amepitia katika situation hii. Hapana. Lakini imani yangu kwa Mungu imeongezeka kwa kujua kwamba Mungu yupo na lolote linaweza kutokea anytime. Hicho ndio
Kun fire kun pia.
Imani yako kwa watu imebadilika?
kila kitu naweza kusema. Imani yangu wewe ni kwa watu kivipi? Sijakuelewa.
As in, nakumbuka one time watu walikuwa wanaongea na kusema Ommy Dimpoz akata anaumwa watu pole pole pole, alivyotoa wimbo kama watu hawajamsupport vya kutosha, na ukaanza kugundua kwamba umezungukwa na masnitch wengi zaidi kuliko watu ambao wanakupenda.
No, no, no. Sidhani kama watu No. Nachoweza kusema ni kwamba sometimes kumwambia mtu aposti kitu chako si lazima, mwache mtu ajifeel kuposti.
Kweli.
Ndio maana mimi kama siku hizi nikitoa nyimbo hata hii nilotoa sasa hivi sijamtumia mtu aposti.
Yaani nimepost tu, kama ukijisikia mwenyewe unahisi. Kuna wengine ananiambia bwana, hem nitumie cover yako nikupostie, namtumia. Kaniambia mwenyewe. Na hamna mtu ambaye pia nimwambie oya mbona hujapost.
Mm. Kabla mambo nisaidie kushare tu.
You understand? Yani naona kama kazi nzuri itajitangaza tu yenyewe.
Eh.
Yeah.
Kwani kina Rihanna wanatutumiaga sisi tu post?
Kweli. Sasa watu walivyokuwa wanazungumza kuhusu Ommy Dimpoz unajua angekufa kwa kitu ambacho alikuwa anapitia muda huu. Hivi ana mtoto yule?
Eh.
Watu wanasema hana mtoto, hana mtoto. Labda kila mtu akawa anajiuliza ni kwa nini huna mtoto. Wasanii tofauti wana watoto nje ya ndoa, hana hata wachumba
Eh.
Kwa hiyo unanishauri niwe na mtoto nje ya ndoa?
lakini wana watoto. Hapana. Nakuuliza kwamba hujawahi kufikiria jambo kama hilo au baada ya kupona na kurudi, baada ya kupona na kurudi na kupata afya njema, umelifikiriaje hilo?
Of course lazima nifikirie,
Umelionaje sasa hivi kwa engo gani?
lazima nifikirie kuhusu familia, lakini si jambo la kukurupuka. Unajua usifanye kitu kwa under pressure, kwa sababu watu wanasema Ommy bwana hivi na hivi nini.
Yeah, man.
Lazima pia ufikirie, because unaposema mambo ya mtoto au mke au nini, ni mambo ya kujenga familia, si kitu cha kukurupuka. Usifanye kwa sababu watu wamesema ufanye. Fanya pale unapoona uko na utayari. Sasa hivi naweza kuwa na hivi, ushanielewa? Because pia hilo ni majukumu mazito, lazima mtoto apate elimu bora na nini.
Ndio.
Umetoka hujafanya kazi mwaka mzima, kufika na kufika tu mtoto nini, atakula nini mkubwa mawe.
Eh?
Masharti ya daktari walikuruhusu ufanye utumie vocal zako kwa baada ya muda gani? Break gani uliambiwa uchukue?
Naona niko bado kwenye break, lakini nimeambiwa nirudi kwenye kazi zile taratibu taratibu, kwa sababu pia aina za hizo operation ile kuheal inatakiwa pia uwe kidogo unafanya na activities zingine na nini.
Sababu inaonekana kama vile umeharakisha sana kufanya muziki.
Manake hapana, sio kweli. Alafu na nyimbo nyingi sana ni rekodi kabla ya kuumwa pia.
Kwa mfano sasa hivi mkubwa,
Kwa hiyo naweza sasa hivi nikatoa za zamani zote. Unaelewa?
hivi kwa mfano sasa hivi mkubwa waweza sehemu ukapewa show, unaweza kupiga hata show ya lisaa zima hivi.
No, bado sijana huo tayari.
Ah. Ah, okay.
Yeah.
Kwa sababu hatukuambiwa tukuchangie kwa ajili ya fedha za matibabu, funds zile, watu wakawa wanajiuliza zimetoka wapi?
Mm. Eh. Na mzigo mwingi.
Zipi? Siku hizi kuna mambo ya health insurance.
Nani
Kwa lazima ujiandae, usitegemee mpaka uje kupata matatizo ndo uanze mabakuli na nini. Kuna mambo siku hizi ukijiwekea, hata wewe mambo ya health insurance ni kama gari lako unavyolikatia bima.
Kweli mzee wangu. Mm.
Kuna bima ya gari na kuna bima ya nyumba, kuna bima ya afya. Na uhakika gari unaoendesha sina bima, ukipata ajali unalipwa mpya.
Mm.
Kwa na mwili wako unatakiwa ujali kama hivyo. Kwa hiyo ni mambo muhimu sana ambayo mwisho wa siku yanakusaidia pale unapopata matatizo.
Should I? Yes. Ommy Dimpoz miongoni mwa wasanii ambaye alikuwa ana attend sana gym kupata mwili fit all the time.
Eh. Kukata bwela.
So kwamba hakuwa fit, alikuwa ni fit, ila alikuwa anapenda kuwa fit zaidi. Sasa hivi umekuwa very slim.
Eh.
Uko comfortable na huu muonekano au unataka kurudia ule muonekano wako wa zamani?
Mm.
Mi nafikiria, naangalia kile ambacho Mungu alichonipangia. Kwa sababu hali hii ya kupungua, daktari aliniambia kwamba kutokana na hii operation ulofanya usishangae ukipoteza weight. Na alikuwa tukiwasiliana ananiambia vipi kilo zikoje sasa hivi? Naambia zimeshuka sana. Naambia zikishuka sana niambie tena. Lakini kuna time ikafika kama kwenye 70 hapo ikawa nacheza na hapo hapo, akaniambia hiyo sio mbaya. Kwa hiyo ni aina pia ya operation niliyofanya.
Kabla ya kwenda kutazama video yake mpya, of course, amekuja pia na Tommy Flavour. We know Tommy writes music, lakini pia anaimba tanashati sana pia, na miongoni mwa vijana ambao wanasumbuliwa sana na Bebes pia DM.
Acha bwana.
Wewe umejuaje hayo mambo?
Game yake imechangamka kumbe.
Mshikaji huyu noma. We!
Bwana mkubwa.
Tommy Flavour, umefanya nini kwenye ngoma mpya Ommy Dimpoz?
Yes bro. Nime produce na pia nimeandika.
Umeandika hiyo rekodi eh?
Yeah.
Ulisahau kama pia ni producer?
Yeah, ndio maana nikasema ni producer pia anaandika na compose muziki, multi-talented artist.
Ah.
Umeona bana?
Na
Yes. So hii ni rekodi ya pili ya Ommy Dimpoz unaifanyia kazi, right?
Yeah.
sio ya pili, kama 10 hivi tumefanya.
Ya 10. Okay, zingine alikuwa hatajui.
Au
No, swali sio credit.
Zingine alikuwa hapewi credits.
Yaani kuna ngoma tumefanya zaidi lakini ambazo pia zinakuja na nini, ni project.
kwa zijazo. Kwa mzee Nyembo
If karibu
Sijatoka.
sasa hivi wewe uandiki yani. Yaani vijana tu wanamaliza.
No, naandika pia, lakini lazima ujue watu hawajuagi umuhimu wa waandishi nafikiri.
Eh. Mm.
Wanahisi kama ukiandikiwa ni kwamba haujui.
Mm.
Wakati hao mastaa ambao sisi tunawaheshimu kina Michael Jackson enzi hizo, kina Beyonce.
Wote wanacholewa.
Beyonce ukimwambia mara mwisho aliandika lini hakumbuki.
Ah, kabisa.
Should
You understand?